Ajabu ya Mkikuyu utayaona ya Mkisii. Makala ya Kilelecha yaliamua kuangazia suala la biashara katika soko la Baraza. Habari ambazo hazikuwa za mzaa zilibadilika kuwa mizuka nilipojaribu kumhoji Mr. Ken ambaye afahamika kama Jogoo la Baraza. Maneno yake yalikuwa kinaya baada ya kinaya. Wacha tumsikize.
Jina naitwa Ken Mwiti. Nakaa kazi kwa Baraza Park. Upande wa kazi na upande wa biashara niko sawa kabisa.
Nafanyanga kazi gani?
Ya kuchota maji, kutumwa sokoni, nini, kuoshaosha.
Mtungi moja unalipa pesa ngapi kwa siku?
Shilingi 10 peke yake.
Na hiyo pesa inakusaidianga?
ama saa ingine ni Githeri, ama nakulaga githeri ama chai.
Kwa ng'ombe na nkamira. Ng'ombe irite mpaka thoko.
Alafu.
Ai, baba Kame.
Ninawaambia kwamba muje kwa hapa kwa Baraza Park, iko na warembo, ni warembo, ni wamama, na hakuna kuiba, ni kitu mbaya. Kuna warembo ambao wako hapa kabisa, si shosho.
Na nikuulize Ken Mwiti, hiyo shilingi 10 inakusaidianga katika maisha yako?
Sasa niko na nyumba pale Checheles. Nimekomboa pale Checheles.
Unalipanga aje?
Nalipa kutoka kuanzia Monday to Saturday. Yeah. Natoa shilingi 10 10. Na napeleka kule kwa ule ambaye namlipa nyumba, ndio niweze kulala, kwa sababu sitaki kulala varanda, nataka kulala kwa nyumba. Mimi mambo ya kulala varanda nilikataa kwa sababu mvua inaweza ninyeshea kama wakati kama hiyo ya kiangazi, nini mvua inanyeshea.